Asanteni sana. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Wananchi, wacha niwaambie ukweli. Tumejua kuwa ya kwamba Raila Amolo Odinga yuko ndani ya serikali ya Rais William Samoei Ruto. Mimi nataka kumwambia Raila awache kutumia Edwin Sifuna kukuja kudanganya wananchi ati yako nje. Juzi tumemuona Raila akiwa na akina Mbadi, alikuwa ameenda kutembelea CS wake wote wenye wako ndani ya serikali wanafanya kazi kwa niaba yake. Na hivi baada anasema hayuko ndani ya serikali. Raila Odinga anapata pesa kutoka kwa treasury, ametengewa budget ya broad based government. Kuna pesa anapata kutoka kwa Ali Hassan Joho, kuna pesa anapata kutoka kwa Oparanya, kuna pesa anapata kutoka kwa hawa ministers wako katika KRA. Baada anadanganya watu eti hayuko ndani ya serikali. Wananchi, nataka kuambia hapa kinaga ubaga kuwa ya kwamba the Deputy President of Republic of Kenya is Raila Amolo Odinga. Ule mwingine anaitwa Kithure Kindiki ni ghost worker, yule hawezi. Yule hata Raila Odinga saa yake akikohoa Kithure Kindiki anaanguka chini, anavunjika mguu kukimbia peke yake, sababu Raila amemuita. Huyu Kithure Kindiki haezi pea directive nani Murkomen, haezi pea directive Mbadi. Hawa watu wanasikiza Raila peke yake. Mimi nataka kuambia wananchi, sisi kama wananchi tunajua kuwa ya kwamba Rais William Kipchirchir Arap Ruto na mwenzake Raila Amolo Odinga lazima tuwafukuze nyumbani wote wawili. Watu ambao wanakula hii nchi ni Raila na Ruto. Hii broad based government hii, ati saa hii wanasema ati Rigathi Gachagua ni tribal. Mimi nataka kuambia wale watu wanapiga Rigathi Gachagua, Rigathi wa Gachagua ameanza siasa yake nyumbani, na kila mtu anaanzia siasa nyumbani. Raila Odinga alianzia siasa nyumbani ndiye akakuja. Mimi nataka kusema hivi, Raila Odinga, William Ruto tunawapeleka saa 12 nyumbani, Rigathi Gachagua akiwa hapo, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, sisi na George Natembeya. Kwa nini nasema hivi? Juzi Raila Odinga ameenda treasury kubeba pesa. Alienda huko kuona Mbadi, hakutoka bure, alitoka na mulungula, alitoka na ushuru yetu, si uongo, alitoka na ushuru yetu. Hakuwa anaenda kwa Mbadi bure, alikuwa anaenda kwa Mbadi. Joho wakampea ile pesa yenye aliwapea UCS. Sasa mimi nataka kusema hivi, nimeona chokora mwingine anasema ati watashinda asubuhi na mapema. Mimi nataka kumwambia yule kijana anaitwa Gaucho, bwana my friend, ile timu yenyu ni ya kuanguka kura. Hata unajua baba yako ni wa kuanguka kura. Baba yako ako kama Musa. Musa alikuwa na wafuasi wengi na Yesu Kristo akamwamuru apeleke watu Kanani. Musa alionea Kanani kwa umbali. Vile baba yenyu anaoneanga Kanani kwa umbali, hivyo tu ndio William Ruto 2027 ataonea Kanani kwa umbali. Na mimi niliwaambia Raila Odinga na Musa hawana tofauti. Ni vile tu Raila Odinga ako na kaujanja kidogo, alishinda Musa ile ya kupita mlango ya nyuma. Unajua Musa angekuwa na akili ya kupita mlango ya nyuma angefika Kanani haraka. Lakini sasa Raila Odinga ako na kaakili kengine kidogo ya kuenda maandamano. Huyu Raila hata angefunza Musa waende maandamano kule Egypt ndio Musa afike Canaan. Lakini mimi nataka kuambia huyu kijana anaitwa Gaucho kuwa kunyeshe mvua, kuwake jua, hakuna Mluya yoyote atafuata Raila Amolo Odinga tena. Ati anasema oh, Wakisii ni wetu, oh, Waluya ni wetu, Wakamba ni wetu, eti tutashinda wa Munyoro mapema, ati Wakikuyu ni wabaya. Mimi nataka kukuambia wewe Gaucho, hakuna vile unaweza shinda sisi. Mumekuwa mkibeba Waluya vibaya nyinyi watu wa maji nyinyi, na mimi nakuambia for free, mumekuwa mkibeba watu Waluya vibaya. Waluya ndio wanatumika kwa chama cha ODM vibaya. Saa hii wamemweka mtu mwingine anaitwa Edwin Sifuna, anabweka bweka hapo, anasema oh, baba ndiye alisema hayuko kwa serikali. My friend, wacha nikwambie Edwin, wacha ujinga na wacha ukumbavu bwana. Wewe tumika tu na Raila, lakini hata wewe chuma chako kimotoni. Tutakusafirisha asubuhi na mapema uende nyumbani. Huyu Edwin Sifuna ako na ujinga mingi sana. Yeye ndiye ako busy, na juzi tumemuona yeye Edwin Sifuna na wale watu wa serikali wote wakicheza kule Migori. Wewe Edwin Sifuna, kama unajiamini, wewe utaki William Ruto, unataka kuungana na wenzako wale wako opposition leader, ungana na Rigathi Gachagua, ungana na George Natembeya, ungana na kina Fred Matiang'i, tukutambue wewe Edwin Sifuna. Wacha ukumbavu my friend. Huyu Edwin Sifuna aache kuendelea kuongea kwa media ati anapiga rais. Na upande ingine Raila Odinga anampea pesa akimtuma kwa Citizen, NTV, KTN ati aende tu aweke moto ili sisi wananchi tujue ODM haiko ndani ya serikali. Mimi naambia wananchi leo, William Ruto, Raila Odinga, Edwin Sifuna wote wako ndani ya serikali. Ache ukumbavu, na mimi nitakuvamia. Tumejua ile ujanja Raila Odinga anatumia nowadays. Tumejua. Na ukiangalia, ukiweka darubini, Raila Odinga anatumianga tu Waluya. Akienda kule AU alichukua mtoto wetu Muluya atakamuweka hapo asimamie chama. Mimi nataka kuambia Edwin Sifuna na Waluya wote wako ODM, mtoke kwa hiyo chama, mnatumika vibaya, mnatumika vibaya. Hatutakubali tena. Na mimi nataka kuambia Wakamba, huyu mzee anaitwa Raila Odinga akikuja ukaseme amjambo ngefu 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 ngefu, fukuza huyo mtu, fukuza huyo mtu. Akikuja kule Western akuja kuleta ngefu ngefu ngefu, tunafukuza yeye. Akienda kule Ukikuyuni aende kusema mimi ni mtu wa nyumba, mtu wa nyumba, msimkubali, fukuzeni. Saa hii anakula. Saa hii hata mimi namshuku huyu Raila Odinga ni mastermind. Wale watu wameungana kuuza Nzoia Sugar. Hii Nzoia Sugar ijaenda bure, hata pia yako kwa mix amekula pesa kidogo ya Rai. Tutaongea leo ukweli, hatutakubali kama wananchi huyu mzee akule, akimaliza aende nyumbani. Hatumtaki huyu mzee anaitwa Raila tena. Sasa unaona nyama iko kwa mdomo, amenyamaza kabisa. Jua nyama iko kwa mdomo. Wakimung'oa hiyo nyama kwa mdomo atabweka kubweka. Sema vijana, sasa kumekucha. Vijana, wacha niwaambie, tumeona Canaan na Canaan iko na matunda na asali. Saa hii sisi tumekuonea itini Raila. Ukijaribu kutuletea ukumbavu, haki ya Mungu utajua ujui. Hii Canaan ulituambia umeweka ngazi, hii ngazi ukafuka peke yako. Saa hii unakula minofu na wale majambazi wako. Sisi ulituacha, wale watu tulikuwa tunakupigania, tukabebwa tukawekwa ndani. Ulituacha hata ukumbukangi kama tuko. Unataka ifike 2026 uanze kukuja ati vijana, vijana mko wapi? Wewe mzee wewe, koma kabisa, koma kabisa. Na mimi nimesema Raila Odinga 2027 enda Bondo polepole, hatutaki kukuaibisha. Enda Bondo polepole, ama uende ukae Karen polepole, hatutaki kuaibisha. Sababu saa hii unajua mtu akizeeka akili yake inakuanga kama ya mtoto. Hatutaki kukuharibia heshima. Wenda ukae nyumbani uone vijana wakipiga siasa. Sisi tunataka kuondoa Rais William Kipchirchir Aende nyumbani, na utamfuata wewe, utamfuata na akina Edwin Sifuna watafuata wewe. Mtu yoyote kwa ally na Raila Odinga na chama cha ODM na William Ruto, tunafukuza waende nyumbani. Vile ulikuwa treasury, ulikumbuka sisi, si umekula pesa? Mimi nataka kuambia wananchi, especially where I come from, the Western region, mtu ambaye sisi tunatambua Western region ni George Natembeya, na huyo mtoto wetu sisi tunaendelea kumuzingira, adui asimuue. Bila yeye sisi Waluhya tutaangamia. So nataka kuemphasize hii kitu. Raila Odinga ako ndani ya serikali. Msimsikize huyo Edwin Sifuna. Edwin Sifuna anapewa pesa kutoka treasury kwa mlango ya kando, akuje kubweka hapa akitubwekea eti Raila Odinga nilimuona anatusi Mbadi ati kwa kamera, ati ndio tuone ati yeye hayuko ndani ya serikali. Edwin Sifuna ako ndani na anakula pesa, anakula pesa na akina Mbadi. Hii ni maneno ya kutufunga macho. Mi naambia wananchi, wacheni kumsikiza Edwin Sifuna. Huyu Edwin Sifuna ni mkora, tapeli mkubwa. Sasa amejifunza utapeli wa Raila. Mi ndamuita tapeli mkubwa. Kama yeye ni mwanaume aungane na akina Matiang'i. Hapo ndio tunataka. Tarehe 4 tuko na launch ya Riggy G. Tunataka kuona Edwin Sifuna hapo kama yeye ni mwanaume. Aache ukumbavu bwana. Sasa tutakuvamia mbaya sana. Ama uamue tetea serikali. Edwin Sifuna, mimi nakwambia tetea serikali. Tetea Raila, tetea William Ruto, sababu hata chama yako na bosi yako ako ndani ya serikali. Wacha kukuja kutudanganya sisi. Wacha. Wacha kabisa. Kama huyu mwingine anaitwa sijui Gaucho, sijui Gaucho. Ati anasema Waluhya hawawezi wacha Raila. Waluhya wa gani? Waluhya wa gani? Hakuna Mluhya tutamkubalia saa hii tuletewa umaskini Western. Hatutakubali. 2027 tutapiga kura na mandugu zetu wa Kikuyu na Wakamba na Wakisii na watu wa Coast. Wale wengine mjipange. Kalonzo mtoto wetu, George Natembeya mtoto wetu, Fred Matiang'i mtoto wetu, wengine wote na wote wenye na hesabu, hakuna mwenye ametoka kwa maji, wote ni watoto wetu, na sisi tutapiga kura vile watatuambia. Lakini hii upuzi hii, mtu anakuja kwa media kutusi wa Kikuyu, ati wao wa Kikuyu ni vipofu, wao wa Kikuyu sijui nini. Bwana, wacha ukumbavu. Kwani nyinyi watu wa maji mmekuwa mkipigia nani kura? Si mmekuwa mkipigia Raila? Yaani mtu kabila ingine ikikataa kupigia Raila Odinga ni mbaya? Kwani Raila ni Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaabudu? Hatuabudu Raila sisi. Raila kwanza tutamsafirisha. Wacha Yesu Kristo alisafirisha Musa akaonea kwa umbali Canaan. Mimi nawaambia hii Canaan yenye tunaenda, Raila Odinga ataionea kwa umbali kama vile Musa alionea kwa umbali. Na hii ujanja yake ya kuingia mlango wa kando, hii yenye tunatengeneza, Raila Odinga utajaribu hata kukaribia. Mimi kama Dennis Wanjala nitakuwa hapo karibu, nachezea hapo namba 9. Ndakuwa hapo kwa defend. George Natembeya hapo ndio atakuwa supply namba 6, ndio ana supply hii mipira. Kalonzo Musyoka atakuwa wing namba 7. Alafu Fred Okongo Matiang'i atakuwa hapo namba 9. Alafu Rigathi wa Gachagua yeye ndio coach. Atakuwa anaambia Dennis Wanjala, pea George Natembeya mpira, nampea. Alafu George Natembeya anapea Fred Matiang'i. Fred Matiang'i anapea nani? Anapea Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka anamrudia Fred Matiang'i. Fred Matiang'i anafunga bao.
Na sisi hatutabahatisha hii kitu. Wacha wewe unabahatishanga. Ati nimeibiwa, nimeibiwa. Kwani wewe ndio unaibiwangwa tu? Kwa mlango ya kando wewe ndio unajua. Hakuna mwanasiasa mlango ya kando. Wewe unakuanga kwa serikali zote kwa mlango ya kando. Unakuja kutudanganya sisi. Sasa tumekumulika. Kuja tena 2026 ikikaribia tunakuiti William Ruto. Tutakufukuza. Ukikuja kwa Rigathi tunakufukuza. Na sisi vijana tutakuwa hapo kwa mlango. Aisha vijana fire, utaenda kufanyia fire Kisumu. Ama uende kwa Homa Bay. Uende ufanyie hiyo wa vijana fire huko. Kule Western hatutaki kukuona. Kule Western kuna George Natembeya. Ukambani hatutaki kukuona, kuna Kalonzo Musyoka. Kwanza wewe Raila ulifanya Kalonzo nywele ikaisha kwa kichwa. For 40 years akikusupport. Nywele yote ikaisha kwa kichwa sababu yako. Saa hii umemruka unasema ndugu yako mdogo William Ruto ndio ndugu yako. Sababu ni Nilotes mwenzako, umemshikilia asianguke. Saa hii ukimwachilia anakufa. Shikilia yeye. Na wewe ndio hewa. Wewe ndio breather. Sasa na Ruto akibreathe na breathe in Raila Odinga, out Raila Odinga. Hatutaki kukuona huko Ukambani Raila. Kule Ukambani kuko na Kalonzo. Kalonzo shikilia Wakamba. Ukisii kuko na Fred Okongo Matiang'i. Matiang'i shikilia Wakisii. Ukikuja kule Western kuko na mtoto wetu George Natembeya. Natembeya shikilia Waluhya. Alafu wewe Raila shikilia Wajaluo. Rais shikilia wakale wako. Tupatane kwa uwanja. Hii kitu tunakuosha clean, clean, clean. Hii kitu ni clean. One, yani ni one direct mwasho mmoja. Bwana umetuchezea kwa muda mrefu propaganda mingi sana. Ulienda huko kaambia Wakisii ati Matiang'i hawezi kuwa president akiwa na Wakisii peke yake. Hawezi. Kwani wewe mwenyewe umekuwa ukisimama, sisi Waluhya tunakushikilia. Umefanya maendeleo hakuna Western. Viwanda vyetu vyote vimeuzwa. I want to tell you, Mr. Raila Odinga, we don't want you in Western again. Enough is enough. Western region is going to be led by a young man called George Natembeya. And we are going to follow that young man who is telling us the truth of the matter. Our people are under poverty, under joblessness. Our resources are being sold by Rai. We want to stand, I stand very a big warning to those people who think Luhya Nation ni mahali pa kuchezea. Huko George Natembeya ndiye ataongea. Na sisi tumemwambia Raila hatutaki kukuona Vihiga, hatutaki kukuona Kakamega, hatutaki kukuona Bungoma, hatutaki kukuona Busia na Trans Nzoia. We don't want to see you there. Ukambani Wakamba wamesema hawataki kukuona. Kisii wamesema hawataki kukuona. Na unajua William Ruto anategemea kura ya hizi kabila. Hizi kabila tunaenda kuungana pamoja, tunaleta candidate mmoja, tuwaoshe muende nyumbani. So Raila Odinga, kwenda nyumbani upumzike. For 88 years umekula Kenya enough. Umetufanya maskini enough. Wale watu wengine tumeuawa enough. Wengine tumewekwa kwa Probox enough. Raila Odinga, I respect you. Go home and relax. Kula mali yako polepole. Sisi kama wananchi tutachagua rais ambaye tunampenda. Asanteni sana.